Na alijitokeza ndani ya juma hili na kutoa mengi ambayo yalileta gumzo maeneo mbalimbali na mjadala ulikuwa mzito. Ni leo katika kipindi cha mahojiano maalum nipo naye studio na tutafanya mahojiano kuhusiana na hotuba yake na nini hasa na anautazamaje sasa taifa la Tanzania baada ya kilichotokea kwake na haswa kuhusiana na uchaguzi mkuu 2015. Dr. Wilbrod Peter Slaa, karibu sana. Dr., hakika ni ukimya uliotanda muda mrefu, lakini hatimaye umeonekana ukitoka. Labda kwa kuanzia tu Dr., tuulizane mimi na wewe na mtazamaji wetu pia atapenda kujua, ungetueleza kwa kifupi sana ni nini hasa kilikusukuma ukaamua kuvunja ukimya sasa na si wakati wowote mwingine? Kwa nini ni sasa? Karibu.
Kamote, kwanza ni kushukuru kwa kupata fursa hii, ni fursa adimu sana. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania ambao tangu siku ile nilipojitokeza na kutoa hotuba wamenitumia SMS wengi na wamenipigia simu wengi, wakinipongeza wengine na wengine wakisema kwamba Dr. Slaa hukufanya vizuri. Wote walitumia haki zao za kidemokrasia na mimi nawapongeza. Sasa umesema nini kwa nini nimetokea wakati huu? Katika siasa kila kitu ni timing. Siasa yote Kamote ni timing. Hakuna mtu anayeweza kumpangia mtu ajitokeze wakati fulani. Huyo mtu mwenye sababu, kwa maana hiyo sasa mimi mwenye sababu ndiye anapanga wakati mwafaka. Politics is a game of timing. Sasa hilo Kiswahili chake sina hakika. Siasa ni mchezo wa kuchagua wakati mahususi.
Mahususi.
Kwa hiyo wakati mahususi ni pale siku nilipojitokeza. Lakini kuna viashiria vya vitu ambavyo vimenifanya siku hiyo nijitokeze. Kabla ya pale, utakumbuka kwenye mitandao kulikuwa na upotoshaji wa kila aina. Na mara kadhaa nilijitokeza kujibu hizo taarifa za upotoshaji kwenye mitandao, Facebook, Jamii Forum.
Labda ni hoja hapo hapo. Mimi ni kati ya watu ambao wanakufollow Twitter account yako na nilikuwa nawasiliana na wewe hata kabla hujaamua kukaa kimya. Labda nikuulize kitu kimoja, account ilikuwa yako na ulikuwa unaendelea kuitumia account ile?
Kamote, kwanza niseme kwamba ni kweli kwamba kulikuwa na accounts zimefunguliwa katika Facebook, lakini pia katika Twitter. Mimi na account moja tu kwenye Facebook, lakini kuna account tatu zinazo operate kwenye Facebook. Hizi mbili zingine mimi sizitumii. Kwa hiyo account yangu ni moja, na tofauti unaweza kuiona kwa kuangalia jina sahihi la Dr. Slaa, na hakika unajua jina la Dr. Slaa linaandikwaje. Lakini la pili, account iliyoko Twitter, mimi sijawahi kuwa na account ya Twitter kabisa. Mimi niko active sana Jamii Forum, niko active sana kwenye Facebook, sijawahi kufungua account Twitter. Hilo ni bahati mbaya, na nilipoulizwa nilijibu hilo kwenye mitandao kwamba hizi account sio za kwangu. Sasa lakini nje ya hiyo, hata kwenye Facebook kukawa kumetokea kitu kama tangazo rasmi au taarifa rasmi. Kuna taarifa rasmi ikatolewa ikasainiwa na mtu anaitwa Dr. Wilbrod Slaa. Sasa ile taarifa nayo sio ya kwangu, lakini unaitambuaje kwamba sio ya kwangu wakati imeandikwa Dr. Wilbrod Slaa katibu mkuu? Ningekuwa mtu wa ajabu sana Kamote kama siwezi hata kuandika jina langu wakati kazi yangu kila siku ni kusaini nyaraka nyingi official ambayo unapaswa kusaini kwa jina lako sahihi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni kigezo kimoja cha kuonyesha kwamba hiyo taarifa ilipotoshwa. Lakini vile vile kuna taarifa mnakumbuka, kwa mfano kijana mmoja anaitwa Nyerere Yeriko aliwahi kutoa taarifa kwamba kesho Dr. Slaa atakwenda ofisini, na nakumbuka waandishi wengi sana mkaenda, na mimi nikakanusha pale pale, nikasema si kweli, sitakwenda ofisini.
Sasa hizi ni taarifa zilizotengenezwa na watu kwa sababu mbalimbali. Wengine wanaweza kuwa na mapenzi na Dr. Slaa, kwa hiyo kwa nia njema, wengine kwa sababu ya kupotosha tu umma. Kwa mfano aliyeleta picha ya mkutano wangu wa mwisho wa Mwanza akasema Dr. Slaa aingie ofisini Chadema makao makuu, alafu anaweka picha ya Mwanza pale kwenye ofisi ya mkoa ya kanda ya Mwanza ambapo kuna miti mingi. Makao makuu ya Chadema Ufipa hakuna miti. Kwa hiyo hizo ni dalili. Sasa niseme tu kuna mambo mengine mengi kadhaa ambayo yametokea ikiwa ni pamoja na hilo, lakini niongeze sasa haya ambayo yametokea ili niweze kuyaondolea pia huu utata. Kwenye mtandao wameendelea kutoa taarifa mbalimbali potofu. Kwa mfano katika kujenga hoja kwamba Dr. Slaa amenunuliwa, wameandika wameweka picha ya Mwigulu Nchemba na Dr. Slaa na Profesa Lipumba. Sasa kwa watu ambao wanakumbuka vizuri, Mwigulu Nchemba, Dr. Slaa na Lipumba tulikuwa viongozi wa vyama vya siasa tuliompokea rais wa Ujerumani. Lile jina gumu kidogo, alipokuja hapa kwetu katika ziara yake mara ya mwisho. Wote tulikuwa Hyatt, tulimpokea na wakati tunasubiri na hata baadaye wakati tunatoka tulikaa pale kwenye sebule ya Hyatt Hotel. Hizi picha leo ndio zinaletwa kuonyesha kwamba haya ndio mazungumzo ya kuwanunua Dr. Slaa na Profesa Lipumba. Naomba niwaambie kwamba hizo picha warudi nyuma waangalie ni za lini. Lakini hazina uhusiano wowote na mimi kujiondoa. Wakati wote nimeendelea kuwa katibu mkuu mpaka yalipotokea haya ambayo nilieleza juzi. La pili ni picha ambayo ilipigwa kwenye ndege ambayo wengi wamepata taharuki kusema Dr. Slaa ametoroka nchi baada ya hotuba yake ile ya juzi. Sasa nimeshtushwa sana na aina hii ya propaganda. Ninakumbuka kuna mtu ambaye siku moja ninasafiri, na hiyo inatokea mara nyingi kwangu, aliniomba dokta tupige picha. Sasa whether ni huyu aliiweka au ni mtu mwingine ameichukua kutoka kwenye mitandao, sina hakika. Watanzania wengi sana wanapiga picha na Dr. Slaa.
Kwa si kweli kwamba ulisafiri.
Mimi nimesafiri, lakini sio kwa kutoroka. Mimi nimesafiri, safari yangu ya kawaida inajulikana, nimerudi. Lakini ukisoma kwenye magazeti, gazeti la Mawio limenifurahisha sana, na rafiki yangu Kubenea nimemwandikia. Kama nilivyosema, mimi kwa kawaida huwa siwachambui watu bila kuwaandikia.
Mwandike.
Nimwandikia Kubenea mara tatu nafikiri, nimuulize haya maswali kwenye gazeti lake, lakini hapokei simu. Na hata leo asubuhi akajifanya kwamba labda akanipigia, lakini baadaye nikasikia anaongea na watu wengine na mpaka imekatika. Sasa hapa kwenye gazeti hili la Mawio la juzi inaonekana Dr. Slaa alienda Serengeti, inaonekana Dr. Slaa pia ametoroka, hayuko hata nchini. Sasa mimi nafikiri Watanzania wataona, sina hakika kama Star TV na studio kule Marekani, manake magazeti, mitandao inasema hayuko nchini, yuko Marekani, lakini mimi saizi niko hapa. Sasa nikitazama, nilikuuliza nilipoingia hii picha ni ya wapi, ukanijibu, nadhani ukujua kwa nini nauliza. Nadhani wanaona kabisa siko Marekani, hapa ni Dar es Salaam.
Hapa ni Dar es Salaam na picha inaonyesha kabisa mazingira ya bahari.
Picha inaonyesha. Kwa hiyo ndio, kwa hiyo haya yote ya upotoshwaji wa namna hii inaonyesha aina ya siasa iliyoko Tanzania.